Tumekuwa na heka heka sana ya birthday za mastaa wetu, na moja kati ya watu ambao wamesherehekea ni Zari, lakini pia kuna Wema, halafu kuna Nai. Sasa mimi nitakupitisha kwa wote hawa watatu afu utaniambia ni birthday ya nani ilinoga kinoma noma na ni nani alitupia outfit ya kupendeza ambayo pengine hata wewe unaweza ukatamani kuitupia katika birthday yako. Alafu utaniambia ni nani ambaye anatakiwa next time ajitahidi kidogo kuongeza bidii kwenye swala zima la kuandaa birthday kwa ujumla, lakini pia kwenye outfit. Huyu ni Zari na muonekano wake ndo huo hapo kwenye nguo. Gauni lake lilikuwa ni hii, alivaa nguo nyeupe, na kama mnavyojua Zari huaga anaandaa zile all white party, inaonekana color white ni favorite color yake. So katika hii birthday pia Zari akaamua kutoka na muonekano wa white, lakini pia haikuwa tu yeye peke yake, wageni waalikwa wote color ilikuwa ni white. Sasa angalia hiyo gauni ya Zari and then tuenzetu kwa Wema Sepetu, tutoke hapo twende kwa Nai tukaone ni nani aliua, ni nani mkali wa fashion. Twenzetu. Kwa sababu Wema huaga anapenda unajua ule utoto utoto fulani hivi, so yeye akawa ameamua kushona gauni ama kutengenezewa gauni hiyo hapo ambayo imekaa kama Cinderella, and of course alienjoy sana nyimbo ya Cinderella katika birthday yake. Na muonekano wa gauni ya Wema ndio huu hapo, ni gauni shera imeshuka mpaka chini na rangi yake ndio kama unavyoona hapo ni ya pinki, na wote nitawarudia ili muweze kuona makeup zao. So huyu ndio Wema na hivi ndivyo ambavyo alitokelezea kwenye swala zima la muonekano wa nguo. Tumeanza na nguo, tutakuja kwenye makeup na nywele. Ni nani aliyekuvutia ama atakayekuvutia zaidi hapa ni wewe utakayekuja kuniambia mimi. So yes, angalia vizuri gauni hiyo, angalia vyedi kabisa gauni kutoka juu mpaka chini, muonekano wake ndio ulikuwa hivyo. Bwana, gauni imefungwa kama gift. Yaani unaweza ukasema Wema ndio gift mwenyewe na gauni ni gift box. Kwa hiyo Wema ndio amefungwa katika hiyo gift box. And of course amependeza sana sana sana, na picha zake zote ambazo amepiga katika birthday yake ni amependeza kweli kweli, japokuwa gauni hakuweza kukaa nalo muda mrefu, alienda akabadilisha na kuvaa gauni ndogo, lakini ilimtoa bomba na ndio aliyofanyia photoshoot. Lakini huku tunaye Nai. Of course siwezi kuidisplay picha yake full kwa sababu hapo chini amevaa nguo ambayo inaonesha makalio na nadhani sio maadili kwa sisi kuweza kudisplay picha za namna hiyo. Nitakuonesha tu muonekano wake wa juu. Huu ndio muonekano wa juu ambavyo alionekana. Jamani, nimependa hiyo accessory, nimependa sana hiyo hereni. Amejitahidi kumechisha na kablauzi kake hako. So guys, yes, huo ndo muonekano wa dada yako hapa. Yes, at least hapa anaonekana vizuri, na yeye aliamua kuweka shera pale chini, aliamua kuweka zake shera. Bwana, hizi picha nyingine jamani. So yeye aliamua kutokelezea ki sexy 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 lady. Au sio bwana? So huyo ndio Nai na huo ndio muonekano wake. Sidhani kama nitakuja kumdisplay tena hapa kwa sababu ya ukakasi wa picha pamoja na video zake.
Get you back, you bitches is messy.
Kufuatia birthday yake Zari aliweza kupata zawadi mbalimbali kama mnavyoona hapo, vitu vya gharama kwelikweli ameweza kuzawadiwa, au sio bana? Kwa wale mnaojua mambo ya brand, hizo mambo gharama zake nadhani mnaelewa. Gharama zake zimesimama kwelikweli. So hii ni moja kati ya gift ambayo Zari ameiposti kwenye Snapchat yake. Na Wema kuna zawadi nyingi sana amepata pia. Ehe, of course tutaangalia pia na Nai ni nini alichokipata. And then baada ya hapa tutarudi kumalizana na mionekano yao ya makeup na urembo. So kutoka kwenye box Zari amepatiwa gift ya kiatu pamoja na accessories, yani hapa nazungumzia cheni pamoja na hereni zake na perfume. We birthday yako unapewaga zawadi gani mwenzangu? Ama tusikufuatilie? So yes, huyo ndio Zari the Boss Lady, na hiyo ndio ilikuwa birthday yake.
Baada ya, of course ilikuwa ni baada ya birthday hapa amefungua gift zake, lakini kwenye birthday mambo yalikuwa ni mukide mukide. Sasa tukirudi kwenye swala zima la makeup, na kama unavyojua jamani, Zari Mungu amembariki sura, kwa sababu wanasemaga umependeza, lakini uzuri waga unachangia sana kwa mtu kupendeza. So hii ndio makeup ambayo Zari alipaka. And then nimependa sana sana keki ambayo amewekewa, ina rangi fulani hivi ya queen. Unajua gold ni rangi fulani ya pesa, eh? Na ni rangi ambayo wanapenda sana watu ambao wako elegant, watu wazima wenye pesa zao. So Zari alibadili nguo pia na akaenda akavaa white nyingine hiyo hapo ambayo na yenyewe imekaa kama kisinderela kwa mbali, and then akaja kukata cake na watoto wake. Nimependa pia ambavyo Zari waga anakusanyaga watoto wake wote katika matukio yake. And of course wengine nadhani tayari washatoka home kwenda kuishi pengine chuo ama sehemu nyinginezo, lakini kwenye event waga wanaonekana. So Zari kama mnavyoona muonekano wake hapo, nimependa iko kiua hapo pembeni kimekaa kama mtoto fulani, na kama mnavyojua siku yako ya kuzaliwa unakuwa mtoto katika ile siku. So Zari akawa mtoto, na nimependa pia dinner table ambapo Zari alialika ndugu jamaa na marafiki wa karibu yake na kwenda kupata chakula cha jioni. Hakufanya party kwa sababu nadhani pia umri unavyozidi kwenda kuna baadhi ya vitu ambavyo unachoka kuvifanya. Of course unakuwa ushavifanya sana na huku mbele unaona vinakutia kero, vinakutia kazi tu. Kwa hiyo Zari akaamua kutoka kwenye chakula cha jioni na familia yake. Hawa ni watoto wake wa kwanza, wa pili na watatu, wa nne na watano ni Tiffah na Nillan. So hivi ndivyo ambavyo ilikuwa kwa Zari, na huo ndio muonekano wa makeup pamoja na nywele. And then tunatoka hapa na kwenda kwa Wema Isaac Sepetu. Diamond anajua kuchagua nyinyi. Wanasema Wema ameanza kuzeeka. And of course juzi amewawakia sana watu ambao wanamwambia amezeeka, kwa sababu anawaambia nina miaka 35 sasa hivi, mnategemea nitakuwa vile vile. Lakini pamoja na watu kusema amezeeka, ila muonekano wake bado ni mzuri, na hii inasaidia sana kutowapatia tabu makeup artist wanapokuwa wanamtengeneza sura yake, kwa sababu huwa wanagusa tu tayari kitu kinakuwa kimeitika. Kuna mtu atasema ni filter. Hebu jaribuni kuangalia, kuna baadhi ya watu hata wapigwe makeup na filter bado structures za sura zao zitaonekana vile vile walivyo. Na Wema kwa kuwa anajiamini zaidi, mara nyingi huwa anaposti bila makeup. Kwa mfano katika hii clip ndogo ya video hapa utaweza kumuona Wema Sepetu bila makeup. Kwa hiyo Wema bila makeup ni mzuri, akiwa na makeup ndio usiseme. So tunaangalia hapa, actually tunaangalia jamani, sio tunaangalia yo. So tunaangalia hapa sura yake hii ambayo haina makeup, and of course sawa, age inaenda, age go, mwenzetu huyu age go ishakuwa, eh? So tukitoka hapa tunarudi kuangalia utofauti wa sura hii hapa na sura hii ambayo amefanya makeup kwa ajili ya birthday. And of course ni vitu viwili tofauti kweli. Hapa sura imeongezeka kuwa ya kitoto, lakini uzuri haujapotea, si kwenye no makeup, si kwenye makeup. So mimi natamani uniambie, Wema na Zari ni nani unadhani ameua kwenye swala zima la makeup nzuri na swala zima la kupati kwa ujumla, kwa sababu Wema aliamua kutoka na marafiki zake. Nadhani hii nimeshafanya preview before, mmeona. Nimekuonesha jinsi ambavyo alitoka na kwenda kupari na washikaji na nini. Baadaye alibadili nguo na akavaa kigauni hiko hapo ambacho kilimfanya awe comfortable, aweze kumove, aweze kutembea hapa na pale, lakini nacho bado kilikuwa kimekaa design ya Kicinderella. So this time Wema alikuwa anatamani sana kukua kababi fulani hivi amazing, si mnaelewa eh? So alikutana na marafiki zake wengi wakapati. Zari alikutana na familia yake. Wema yeye akaamua kukutana na marafiki bana. Unajua Zari of course ana watoto wengi, kwa hiyo ni rahisi hata yeye kuweza kukusanya familia yake hasa ya watu wa karibu. Lakini Wema dada zake wako busy, mama yake ndo of course atakutana tu na mama yake labda sana sana na ndugu zake wachache. Lakini familia kubwa ya Wema ni marafiki, na hii ni kutokana na kwamba Wema ana upendo sana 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 sana. Yaani Wema ni mmoja kati ya watu wenye roho safi sana, na kama Wema alishawahi kuwa na roho mbaya kwa wakati wowote, basi ni binadamu ndio wamembadilisha.
Wajuzeni jamani, kuna tamthilia moja bab kubwa ambayo haijawahi kutokea, imeshirikisha mastaa wengi humo ndani, yani mambo ni mengi mno, inaitwa Gema. Sasa unachotakiwa kufanya ndugu yangu, fata account.
Ya ST Gema on Instagram, alafu upate mambo mengi ambayo yatakujuza jinsi.
Basi sawa na turudi kwa Nai, maana naogopa kuingia kwenye page ya Nai jamani, kutokana na the way ambavyo amedress katika birthday yake imekuwa ni changamoto kidogo, lakini Nai yeye hajatupostia party na nini, yeye ametupostia tu akikata keki and then akaja kutupostia business. Yeah, so video ya keki nadhani haiko hapa, lakini kuhusiana na business Nai yuko na nguo nzuri jamani. Woo! 10 over 10 minus nothing. So hizi ni nguo ambazo unaweza ukazipata dukani kwake Nai Store. Siku hizi ame upgrade kiukweli, ana nguo ambazo ziko very elegant. Zamani alikuwa analeta nguo za majenzi, lakini sasa hivi wadada wa 94 kuendelea, nguo zenu zipo kwa Nai. Nampa promotion ya bure kabisa kwa sababu ana kitu kizuri na akiwa kama mtoto wa kike tunasapotiana, mimi mwenyewe nitakuwa mteja wake of course. So mimi sasa hivi nataka uniambie kama hiyo jamani, nguo kali, unaambie ni nani ametisha kwenye birthday yake, Wema, Nai ama Zari? Hapa utaangalia vyote, makeup, nguo, yaliyofanyika kwenye birthday, ni nani ametisha, na unaweza ukaiga hata kwa mtu mmoja basi kwenye birthday yako. Kuna wale ambao waga kwenye birthday zao wanaenda kuona watoto yatima, wanaenda kuona watu wasiojiweza. Hiyo pia ni very good idea. So wewe chaguo ni lako. Mimi sina la ziada guys. Bye bye.